Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima afya kabisa, ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Zahanati. Ijue afya yako, chagua kuwa na afya njema, na mimi nimechagua kuwa mzima buheri wa afya. Na leo nikizungumza kutokea mkoani Morogoro, nipo Ifakara hapa maeneo ya Ifakara mkoani Morogoro, na tuko katika hospitali ya Good Samaritan Cancer Hospital hapa Morogoro Ifakara. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusu ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Wengine wanajua kusema saratani ya mlango wa kizazi. Yote hizo ndo kitu kimoja kile kile tunazungumza. Niko na daktari hapa. Habari za leo daktari?
Salama.
Watazamaji wangependa kufahamu unaitwa daktari nani kutoka hapa Good Samaritan Cancer Hospital Ifakara.
Kwa majina natambulika kama Dr. Florence Boke Peter, ni daktari katika hospitali hii ya Good Samaritan Cancer Hospital.
Ndio. Okay. Dr. Florence, karibu katika kipindi chetu cha Zahanati.
Asante sana, nimekaribia.
Umekaribia.
Ndio.
Okay, tuna furaha kuwa na wewe leo hapa Ifakara. Pia nashukuru kwa ukarimu wenu.
Nafurahi pia kujumuika nanyi.
Okay, asante sana.
Ndio.
Daktari, tukirejea katika mada ambayo tumeitambulisha leo, tutakwenda kuzungumzia juu ya saratani ya shingo ya kizazi. Wengine wanaita saratani ya mlango wa kizazi, lakini bado tuko pale pale.
Sawa kabisa. Mm.
Tukianza kwanza katika saratani ni nini? Yani saratani ndio tufahamu saratani mara kansa nini ni hasa?
Okay, kwa maelezo mafupi kabisa na rahisi, saratani ni mabadiliko ya seli yasiyo ya kawaida ambayo yanapelekea ukuaji wa aina tofauti ambao umezoeleka.
Ndio. Okay.
Na ukuaji huo wa aina tofauti ndo unapelekea uvimbe au kwa lugha rahisi tunaita saratani. Kwa hiyo ni mabadiliko yasiyo ya kawaida ya seli katika eneo fulani la mwili. Ndio, kwa hiyo kwa mada yetu ya leo tunapoongelea saratani ya shingo ya kizazi, ina maana ni mabadiliko ya seli yasiyo ya kawaida katika shingo ya kizazi.
Okay. Kizazi.
Ndio.
Okay. Na tunakuja sasa kwenye hiyo saratani sasa yenyewe ya shingo ya kizazi ni ipi na inakuwaje?
Mm. Okay. Saratani ya shingo ya kizazi kama nilivyoelezea awali ni mabadiliko ya seli ambayo yanatokea yasiyo ya kawaida katika shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi ni sehemu inayotenganisha uke na mji wa mimba kwa lugha rahisi. Kwa hiyo pale katikati kunapotokea mabadiliko ya seli katika hiyo shingo ya kizazi ndo tunaita saratani ya shingo ya kizazi.
Okay, safi.
Ndio.
Sasa hizi tukija kwenye dalili sasa za mwanzo kabisa za huu ugonjwa ni zipi?
Mm. Sawa. Dalili za awali za ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, kuna kutokwa na maji machafu yanayotoa harufu mbaya sehemu za siri au kutoka katika uke. Hiyo ni dalili mojawapo. Dalili nyingine ni kutokwa na hedhi isiyo na mpangilio. Kwa kitaalamu tunaita abnormal PV bleeding. Au kwa wale wanawake ambao wameshakoma kuingia kwenye siku zao za hedhi, unashangaa mama na miaka 60 anakuja anatoka ile damu ya hedhi. Hiyo ni mojawapo pia ya dalili. Ila pia dalili nyingine ni kutokwa na damu mara baada ya kujamiana. Hizo ndo dalili kubwa ambazo zinaashiria saratani ya shingo ya kizazi.
Okay.
Ndio.
Sasa ni mambo gani ambayo yanachangia hasa kuweza kupata maambukizi ya kuenea kwa ugonjwa huu?
Okay, kuna mambo ambayo yanaweza yakachangia mwanamke kupata saratani ya shingo ya kizazi au tunasema tabia hatarishi au makundi hatarishi ambayo yako katika hatari zaidi kupata saratani ya shingo ya kizazi. Mojawapo ni watu walioanza kujamiana katika umri mdogo, kwa sababu kisababishi cha saratani ya shingo ya kizazi kinapatikana kwa njia ya kujamiana, ambao hilo nahisi linaweza likawa topic ya baadaye, kisababishi kwamba kitu gani kinasababisha. Lakini mtu ambaye ameanza kujamiana katika umri mdogo anakuwa katika hatari kubwa ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Ila pia kundi lingine ambalo liko katika hatari ni kundi la watu wenye mwenza zaidi ya mmoja, kwa sababu tunarudi kule kule kwenye kisababishi kwamba Sababu ni kirusi ambaye anaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo kama mtu ana mwenza zaidi ya mmoja, yuko katika hatari ya kumpata yule kirusi na hivyo kupelekea saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia kundi jingine ambalo liko katika hatari ni watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, au ni watu ambao pia wako katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Ila pia sababu nyingine ni watu waliozaa mara nyingi, tunasema zaidi ya mara 5. Mwanamke ambaye amezaa zaidi ya mara 5, ule uzazi wa amezaa mara nyingi inakuwa ni kimojawapo ya kundi ambalo liko katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Narejea hapo katika uzazi wa zaidi ya watano. Ina maana kwa interval ya karibu karibu ama ni kwa interval yote, lakini kuzaa watoto zaidi ya watano?
Kwa lugha ya kitaalamu tunaita parity, yani ni nzao nyingi.
Daktari, unatuchanganya. Kizaa wachache zaidi una hatihati ya kukutana na breast cancer. Ukizaa wengi tena una hatihati ya kukutana na shingo ya kizazi.
Ndio maana tunasema ni kundi hatarishi, lakini haimaanishi wote wanaozaa mara nyingi wanapata changamoto hiyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna visababishi tofauti tofauti au vichochezi tofauti tofauti. Sio moja kwa moja kwamba wanawake wote ambao wamezaa mara nyingi wanaweza wakapata changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi.
Na vipi kuhusu mtu ambaye utumiaji wa matumizi ya mpango wa uzazi wa mpango? Hii ikoje nayo?
Haina uhusiano wa moja kwa moja na saratani ya shingo ya kizazi, ila kama tulivyosema pia hiyo inaweza ikawa ina uhusiano kwa sababu ya vile vichochezi au homoni na saratani za aina nyingine kama saratani ya matiti, lakini kwenye shingo ya kizazi hiyo haina uhusiano wa moja kwa moja.
Narudi kwenye wenzi zaidi ya mmoja.
Zaidi ya 90% ya saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na maambukizi ya kirusi cha binadamu kinachotambulika kama papiloma, ambayo kitaalamu tunaita human papilloma virus.
Papiloma.
Kwa hiyo na mdudu huyo anasambazwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo mtu mwenye mahusiano na mwenza zaidi ya mmoja ana riski kubwa ya kumpata kirusi huyu, kwa sababu pia tunasema zaidi ya 80% ya mtu ambaye tayari alishawahi kushiriki tendo la kujamiana sehemu moja au nyingine katika maisha yake alishawahi kumpata kirusi huyo. Japokuwa kirusi huyo kwa watu ambao kinga zao za mwili ziko vizuri huwa haleti madhara yoyote. Kwa hiyo uwepo wa kirusi yule katika njia ya uzazi, kwa sababu tunampata kwa njia ya kujamiana, akiwepo kwa muda mrefu, akaishi pale kwa muda mrefu, ana uwezekano mkubwa wa kusababisha mabadiliko hayo ya kupelekea saratani. Lakini kama nilivyosema, hii ni mara nyingi ni kwa watu ambao kinga zao za mwili zinakuwa ziko chini.
Dhaifu.
Kwa hiyo tayari tu ukishajihusisha kwenye tendo la kujamiana unakuwa katika hatari ya kumpata huyu kirusi. Kwa hiyo ndio maana kuwa na mwenza zaidi ya mmoja anamsambaza yule kirusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye ana tabia hiyo aache, ndio
Aache. Utakwepa, usema nakwepa ukimwi, utakutana na saratani tena ya mlango wa kizazi.
kabisa.
Kwa hiyo utakutana na changamoto mbili, usikwepa moja utakutana na ya pili. Kwa hiyo bora tu kubaki njia kuu, mambo yako yawe mepesi. Na vipi daktari kuhusiana na kupata maumivu makali wakati wa tendo au wakati wa hedhi, maumivu ya mgongo haya, kiuno, yana uhusiano wote na hiyo?
Kabisa. Kama nilivyosema awali, katika dalili mojawapo ya saratani ya shingo ya kizazi ni kutokwa na damu baada ya tendo la kujamiana. Ila pia hiyo inaweza ikaambatana na maumivu, japokuwa sio mara zote maumivu wakati wa tendo la kujamiana yana uhusiano na saratani. Kuna sababu zingine, lakini dalili kubwa ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja ni kutokwa na damu mara baada ya tendo. Yes, lakini kuna dalili pia ambatanishi kama hiyo maumivu ya mgongo yanaweza yakawepo, maumivu ya tumbo chini ya kitovu inaweza pia ikawepo, au hiyo maumivu kipindi cha kujamiana. Japokuwa kama nilivyosema sio mara zote mtu mwenye maumivu kipindi cha tendo anakuwa ana saratani au ni dalili ya saratani. Hapana.
Ni kule tunashumu, si ndivyo?
Ndiyo.
Okay. Na tukirejea kwenye katika utambuzi, Baada ya kufanya hivyo dalili za mwanzo, ni katika utambuzi nini kinataka kufanyike, ni vipimo gani ambavyo mtu anataka kuvifanya vya awali katika moja kati ya hizo dalili ambazo anazihisi au anazipata?
Katika vipimo vya ugunduzi wa saratani ya shingo ya kizazi kuna vipimo vikubwa vitatu naweza kusema. Kipimo cha kwanza ni utambuzi kwa kuona kwa kutumia siki ambayo kitaalamu tunaita visual inspection with acetic acid au VIA.
Okay.
Ila pia kuna ugunduzi kwa kutumia utambuzi wa kuona hivyo hivyo kwa iodine, kemikali inaitwa iodine ya Lugol, kitaalamu inaitwa visual inspection with Lugol's iodine.
Okay.
Ila pia kuna utambuzi kwa kufanya kipimo cha kufuta, kitaalamu tunakiita pap smear.
Pap smear, yeah.
Yes, ambayo ni kipimo cha kufuta ile sehemu ambayo ya shingo ya kizazi, alafu kinatumwa maabara kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kipatholojia kujua kama zile seli katika shingo ya kizazi zina mabadiliko ama la.
Okay, na bila shaka hapo baadaye tutakuwa na mtaalamu wa patholojia atakwenda naye kutujuza zaidi ni nini kinafanyika na the whole process inakuwaje.
Sawa sawa.
Okay. Lakini sasa tukirejea hapo, saratani ya shingo ya kizazi inatibiwaje, ile tiba yenyewe husika?
Asante. Matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi yanategemea imefika katika hatua gani, lakini matibabu yako ya aina kubwa tatu.
Okay.
Kuna matibabu ya mionzi, kuna matibabu ya tiba kemikali, kitaalamu tunaita chemotherapy, na kuna matibabu ya upasuaji. Kama nilivyosema awali, inategemea imefikia katika hatua gani. Mara nyingi mfano katika hatua za awali kabisa, hatua ya kwanza, upasuaji unaweza
Fanyika.
ukafanyika na ikawa ni tiba kabisa. Ila mara nyingi kwa nature ya wagonjwa tunaowapata wengi, anakuja tayari akiwa katika dalili, tunakuwa tunalazimika kuendelea na hatua hizo zingine za matibabu kama tiba kemikali na mionzi. Na mionzi iko ya aina mbili, kuna mionzi ya ndani na mionzi ya nje. Na mara nyingi mgonjwa anaweza akalazimika kufanya tiba zote mbili za mionzi, ya ndani pamoja na ya nje.
Tunaposema ya ndani na ya nje tunamaanisha ipi?
Mionzi ya nje ni mionzi ambayo mgonjwa anapigwa kwa nje.
Okay.
Yes, lakini ndiyo katika eneo husika.
Eneo husika hilo la
Lakini mionzi ya ndani kuna kifaa maalum ambacho kinaingizwa ndani kupitia njia ya uke na mgonjwa anapata mionzi moja kwa moja kwenye eneo husika. Kwa hiyo mara nyingi ni tiba ambazo zinaenda sambamba, mionzi ya nje na mionzi ya ndani.
kuna kitu kinasema, kuna kitu nakisema kemo, anaenda kupata kemo, anaandika kemo 5, kemo 2.
Ndiyo.
Hii ikoje?
Kemo kama nilivyosema ni tiba kemikali.
Okay.
Ni aina ya dawa ambayo ina suppress ukuaji wa zile seli za saratani ambayo mtu anaweza akaipata kwa njia ya mishipa. Ni dawa ya kupitia kwenye mshipa, ndio.
Kuingiza kupitia mishipa ya damu. Okay.
Hiyo ndio chemotherapy au tiba kemikali.
Okay. Na mara nyingi watu wa age, pale mwanzoni ulikuzungumza, lakini nataka kujua exactly ya age, umri upi ambao ndo umri ambao ni hatari sana kupata, au ndo katika matibabu yenu ambayo mnayafanya mara kwa mara mnakutana na rika lipi hasa wenye changamoto hii ya saratani ya mlango wa kizazi?
Ndio. Okay. Kwa zamani ilikuwa imezoeleka kwamba wanawake kuanzia umri wa miaka 50, 55 ndo wanakuja na dalili hizo. Lakini siku hizi kuna rate imeongezeka, tunaona dalili za saratani kwa wanawake wenye umri mdogo zaidi.
Okay.
Zaidi kwa sasa kuna wanawake wanaokuja na umri wa miaka 25, 26, 30 tayari wana dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kusema moja kwa moja kundi gani la watu ambalo liko katika athari zaidi kwa takwimu za siku hizi, kwa sababu hata wanawake wenye umri mdogo wanakuja tayari na dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi.
Wakati. Okay. Na tukiangalia labda tumeona serikali imejitahidi sasa hivi kunatolewa chanjo mbalimbali almost za mabinti wa umri wa miaka 9 kurudi chini.
Hii miaka 9 ni kurudi chini au kwenda juu?
Kwenda juu 9 mpaka 14.
9 kwenda juu mpaka 14.
Ndio.
Hii hapo. Kwa nini tumeweka katika age hii 9 mpaka 14 na isiyo labda kuanzia hiyo 9 mpaka labda 25, ambapo sasa hivi na wenyewe wamekuwa ni moja kati ya so wanga ni waathirika?
Chanjo ya kuzuia maambukizi ya kirusi kinachoweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi inatolewa kwa watoto wa umri kuanzia miaka 9 mpaka 14 kwa sababu tunaamini ni kundi ambalo halijaanza kujihusisha na ngono au kitendo kile cha kujamiana. Kwa sababu lengo letu tunazuia mtoto wa kike asipate maambukizi ya yule kirusi ambaye uwepo wa kile kirusi ndio kunaweza kuleta mabadiliko kwenye shingo ya kizazi na baadaye kupelekea saratani. Kwa hiyo target yetu ni kundi la watoto ambao bado hawajaanza kujihusisha na tendo la kujamiana. Ndio maana tunatoa kwa watoto wa umri wa miaka 9 mpaka 14 tukitegemea au tukiamini kwamba lile kundi ni la watoto ambao bado hawajaanza kujihusisha na vitendo hivyo.
Okay.
Ndio.
Tunaambiwa tusifanye ngono zembe. Sasa tunafanya kwa sababu unaona sasa kizazi cha sasa hivi kimekuwa kina changamoto. Ukija kwenye ndoa tayari wanandoa huwa wana wenzi zaidi ya mmoja, watu wameshindwa kukaa katika ndoa zao, hawabaki katika njia kuu. Nini kitaka kifanyike ili kuweza kuepukana na ili wimbi kubwa la kansa ambalo lipo mbele yetu na tunakabiliana nalo sasa?
Sawa sawa. Kitaalamu tumegawanya makundi ya kuzuia. Kuna makundi matatu ya kuzuia, tunasema kusambaa au kuwepo kwa saratani ya shingo ya kizazi. Kuna primary prevention, secondary prevention na tertiary prevention. Sasa hiyo unayoongelea ni primary prevention, yani kile kitu cha kwanza kabisa cha awali cha kufanya ili tusipate watu wenye changamoto hii ya saratani ya shingo ya kizazi. Na hilo ninaweza kulisema tu kwamba watu wabadili namna wanavyo mtazamo au fikra zao kuhusiana na hili, kwa sababu unapofanya kitendo hiki unamuhatarisha hasa kwa mwanamke inakuwa ni athari kwake, ila pia kwa mwanaume unakuwa unamuhatarisha mwenza wako, kwa sababu tatizo hili ni kubwa na lina madhara.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunaofanya kada ya afya tunaona extent ya tatizo ni kubwa. Kwa hiyo tu kila mtu awe mwaminifu kwa mwenza wake, hicho ndo ninachoweza kushauri.
Unadhani labda elimu dhidi ya ugonjwa huu wa saratani general elimu imefika mahali pake au bado tunatakiwa kuendelea kutoa elimu zaidi kama serikali, taasisi na wadau?
Kwa kweli bado kuna changamoto kubwa, japokuwa wadau wanajitahidi kufikisha elimu kwa jamii husika, lakini bado kuna uhitaji zaidi elimu ifikie watu, kwa sababu naamini elimu ikifikia watu hatutapata watu wanaokuja kwa ajili ya matibabu, ila tutapata watu wengi wanaokuja kufanya uchunguzi kwa ajili ya kujua kama kuna dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi, na hilo litasaidia sana kupunguza ukubwa wa tatizo hili.
Saratani inatibika?
Kabisa.
Saratani inatibika?
Kabisa.
Watu wachukue hatua.
Kabisa.
Mimi nikushukuru sana Dr. Florence kwa wakati wako na nikukaribishe pia Dar es Salaam, Tumaini Television pale kwa mambo zaidi kwa ajili ya kuelimisha umma. Na mtazamaji, hii ni Zahanati na sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi, lakini kumbuka tulikuwa tuko na Dr. Florence, lakini muda baada ya mapumziko tutarejea na mtaalamu wa mambo ya patholojia, uchakataji mzima, prosesi nzima ya kwenda kutambua ugonjwa huu wa saratani, kukata kinyama, mambo ya tishu na nini, hayo mengine mengi utayapata hivi punde tu. Baki na sisi.
Zahanati.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka leo tuko katika hospitali ya mahususi kabisa kwa ajili ya kansa, ni Good Samaritan Cancer Hospital hapa Ifakara mkoani Morogoro. Ni moja ya hospitali ambayo iko chini ya mwamvuli wa Kanisa Katoliki jimbo la Ifakara.
Hapo mwanzoni tumetoka kuzungumza na Dr. Florence katika kutuhabarisha namna gani ugonjwa huu wa kansa unaenea na namna gani pia unapatiwa matibabu yake. Lakini kwa sasa hivi niko na Dr. hapa. Daktari huyu atatuelezea namna nzima ya mchakato mara baada ya kugundulika ama mara baada ya kufanyiwa vipimo. Sasa kuja mchakato wenyewe rasmi, nini kinafanyika na mwisho wa siku majibu yanatoka. Huyu ni mtaalamu katika masuala mazima ya kuchakata. Habari za leo daktari?
Salama, habari za kwako?
Safi. Good Samaritan Cancer Hospital.
Yes.
Tuambie majina yako, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji na nafasi yako na hapa tulipo.
Yes, naitwa Bernard Magere, mimi ni histoscientist na deal na kuchakata vinyama vyenyewe ambavyo naviongelea, lakini sio vinyama tu, kuna damu na majimaji mengine yanayopatikana ndani ya mwili ikiwemo CSF au cerebrospinal fluid. Kuna pleural fluid, hizi ni kwa kitaalamu, kwa Kiswahili mtanisamea, majina ya Kiswahili kidogo ni changamoto.
Tuelezee kitaaluma kwa sababu vitu vingine ni vigumu kutohoa.
Yes, kwa hiyo vyote hivyo tunadili navyo hapa. Yes.
Na tunaposema uchakataji wa vinyama, ni vinyama vipi yani?
Ni kinyama chochote kinachopatikana ndani ya mwili, tegemeana na site au sehemu ambapo imegundulika ina shida, sababu kuna vipimo vya awali vinafanyika, tukigundua kuna shida, basi ile sehemu inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi, kuangalia kama kweli ni saratani au tu ni uvimbe wa kawaida. Na kuna sehemu inaitwa benign au ni cancerous. Yeah.
Nimeona kuna kama container vimehifadhiwa baadhi ya sample, ile ikoje?
Yes. Ile ni chombo kinachotumika kuhifadhi hicho kinyama. Ndani yake unakuta kuna material ambayo inatumika kutunza hicho kinyama, kwa sababu kinyama kina mtindo wa kuharibika chenyewe kulingana na enzymes ambazo ziko ndani ya cells, lakini pia bacteria wanapelekea. Leo tunasema ni bacterial infection au inaweza ikawa ni self destruction au ni putrefaction ambayo ni infection inayotegemeana na bacteria. Kwa hiyo tunatumia hivyo vimajimaji kutunza kwa muda mrefu.
Na kwa muda mrefu, unasema kuna tunza kwa muda mrefu.
Yes.
Baada ya kuchukua hiyo sample na kuhifadhi katika chombo husika, inaweza ikakaa kwa muda gani?
Inakaa kwa muda mrefu, zaidi ya miezi 6. Kile inawezekana ikaendelea kutufaa, lakini tuna namna ya kutunza tofauti na hiyo ya kutunza kwenye container. Tunakata kipande kidogo tunakihifadhi kwa namna nyingine ambayo tunatumia wax, paraffin wax. Inakuwa in form of blocks. Kama yes, in form of blocks vidogo vidogo ambavyo vinatunza hicho kinyama kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mzima.
Kwa hiyo utunzaji huo wa muda zaidi ya mwaka mzima tunatunza. Sasa tumeshatambua ugonjwa umeshatambulika na mgonjwa ashaenda kupata treatment yenyewe husika, kwa nini tunaendelea kuhifadhi hiki kinyama?
Kuna kesi huwa zinatokea mgonjwa anahitaji kufanya vipimo vya zaidi. Unaweza ukagundulika ugonjwa, lakini kuna vipimo vya zaidi vinaweza vikafanyika, ikiwemo ni kipimo kimoja cha immunohistochemistry. Kile ni kipimo cha ziada huwa kinafanyika baada ya kufanya tu biopsy na histological, routine histological procedures. Kwa hiyo kinakuwepo kimetunzwa, lakini hii inasaidia ili tusifanye operation nyingine kutafuta kinyama wakati kinyama kilikuwepo. Kwa tunatunza kwa muda mrefu ili ikihitajika vipimo vingine kichukulike kinyama kile kile kufanya vipimo vingine. Lakini pia hicho kinyama ni mali ya mgonjwa. Kwa hiyo siku ambapo atakihitaji, sehemu yoyote anahitaji kusafirisha kufanya matibabu labda India au kwenda sehemu nyingine, basi anakuja, utaratibu unafanyika, anakichukua, then anaenda kufanya matibabu sehemu anayotaka kwenda kufanya.
Okay. Kinyama hichi ni mali ya mgonjwa, lakini kina uwezekano wa kuhamisha au kupandikiza kinyama hichi kwenda kwa mtu mwingine pale panapohitajika kwenye kurefill.
Hapana, sio kweli, kwa sababu hicho kinyama tulichokichukua ni sampuli ya sehemu ambapo tunagundua kuna tatizo. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia kinyama kile kupandikiza sehemu kwenye tatizo. Kwa hiyo hakiwezi kikatumika tena kupandikiza. Kikishatolewa basi, kikishatolewa hakiwezi kurudishwa.
Na hii ni mahususi kwa ajili ya watu wa kansa tu au katika magonjwa mengine pia tunaweza kuchukua sampuli ya kinyama?
Sio kansa tu, kwa sababu Kuna magonjwa mengine yanaonekana kwenye vinyama. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa TB ambao ni extra pulmonary, ni ugonjwa ambao unapatikana sehemu nyingine tofauti na mapafu. Kwa hiyo huwa inachukuliwa kinyama kwa ajili ya kuangalia vimelea vya ugonjwa wa TB au mycobacteria, tunaenda kuangalia kupitia vinyama. Kwa hiyo sio kansa tu tunaenda kuangalia kupitia vinyama, lakini pia kuna magonjwa mengine tunaweza tukaangalia kupitia kinyama, ikiwemo hiyo extra pulmonary TB.
Okay. Na mbali na hiyo ni mashine gani ambayo mnatumia ni huku sasa, mashine aina gani na gani ya mashine ambayo mnatumia? Sasa hivi tunaona sasa hivi kama vile tume advance sana, mashine zilikuwa zikitumika miaka ya nyuma na sasa hivi zinazotumika kama kuna utofauti. Nyie hapa mnatumia mashine gani hapa Good Samaritan Cancer Hospital?
Kwa hapa tuna mashine nyingi kulingana na stage au process ambayo tunataka tuifanye. Kwa hiyo kuanzia ya hatua ya kwanza kabisa baada ya kufanya registration, kuna hatua ya kufanya grossing. Ni mchakato wa kuangalia kile kinyama tulichokikata kwa nje kinaonekanaje, kuanzia rangi yake, ukubwa wake, texture, nashinda kupata Kiswahili chake. Vyote hivyo tunavyoangalia kupitia mashine ya biosafety au grossing station.
Okay, mimi nikushukuru sana daktari kwa namna ambavyo umeweza kutuelezea haya machache, lakini pasi na shaka mtazamaji ameweza kuelewa. Na kwa maelezo zaidi anafika Good Samaritan Cancer Hospital Ifakara, Morogoro. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Tumetoka kuzungumza na Dr. Bernard, ameweza kutuelezea namna gani hatua nzima ya uchakataji kutoka hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho katika kugunduzi ama kugundua saratani hii ya mlango wa kizazi, lakini pia na saratani nyingine ni nini kifanyike. Pasi na shaka ameweza kujifunza mengi, lakini pale mwanzo pia tulikuwa tuko na Dr. Florence, ameweza kuelezea ugonjwa huu mzima wa saratani. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu kwa muda wako, na leo tulikuwa katika hospitali ya Good Samaritan Cancer Hospital hapa Ifakara, Morogoro. Popote sisi tunafika kuhakikisha afya yako ni mtaji wako unaimarika. Mimi ni Eva Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Till next time, kwa heri kwa sasa.
ZAHANATI.